Mwezi Juni mwaka 2013. Mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Hujambo na karibu kwa taarifa uzipendazo za KTN leo Ijumaa, ambapo hii leo kwenye bunge lako mtazamaji tunajadili huduma zinazotolewa na kampuni ya usambazaji nguvu za umeme nchini Kenya Power. Je, unaridhika na huduma hizo? Unaweza kunitumia swali lako kupitia nambari 8040 na kisha nitawauliza wageni wangu swali hilo. Pia unaweza kunifikia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN Leo na kisha tutaweza kujibu maswali hayo. Na kwenye studio zetu niko na mhandisi Benson Mureithi ambaye ni meneja wa usambazaji nguvu za umeme katika kampuni ya Kenya Power na mchambuzi wetu Morris Mbondenyi ambaye huwa kila siku ya Ijumaa tuko naye hapa studioni kujadili mambo yanayokutatiza katika jamii. Lakini kwanza tupate taarifa kuu.
Kazi yangu ni kugongagonga, unaingia tunaenda.
Tunaenda ukiwa mlevi. Ukiwa mlevi, ukiwa umekunywa pombe.
Mi kazi yangu ni kuhudumia customer.
Vileo vyaendelea kuzua vituko kila kukicha. Kaunti ya Meru, dereva na manamba wake walipiga mtindi na hao hadi barabarani kuwasafirisha wanafunzi. Mkono wa sheria nao ulikuwa ukiwasubiri na kuwatangulia kabla ya hatari. Pia tumekuandalia taarifa kuhusu vita dhidi ya ugaidi nchini, ambapo washukiwa 15 wa kundi gaidi la Al-Shabaab wametiwa nguvuni eneo la Wajir. Mtazamaji, kumbuka kwamba ni jana tu ambapo tani 27 za kemikali zinazotumiwa kutengeza mabomu zilinaswa katika kaunti hiyo. Je, kunani? Wajua pia kuna mbinu mpya ya kuongeza urefu wa nywele za kusokota, yani dreadlocks. Nchini Afrika Kusini, nywele hizo zinaibiwa kutoka vichwa vya watu. Lakini humu nchini mbinu ni tofauti, njia ya mkato ya kuongeza urefu kwa ustaarabu. Kamchemenza atakueleza vipi mwendo wa saa moja. Video ambayo imeibuka mshindi juma hili ni video iliyonaswa na mpiga picha wetu kutoka Kisii, Fred Moturi, ya wanawake ambao wamejifunza karate ili kujikinga na ubakaji. Usipitwe na uhondo huo. Karibu mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba wageni wangu tayari wamefika studioni. Mhandisi Benson Mureithi, hujambo?
Sijambo.
Unahisi vipi kuwa KTN leo?
Poa.
Kabisa. Watu najua wengi wanataka kukukaranga pale. Stima zetu mbona zinapotea kila siku?
Tuko hapa kujibu maswala.
Sawa, karibu sana Morris Mbondenyi, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante. Asante sana.
Kila siku ya Ijumaa tunataka kudadisi hoja ambazo zinamtatiza mwananchi katika jamii. Lakini kwanza hebu tuangalie historia ya usambazaji nguvu za umeme nchini. Ilianza wapi? Ilianzishwa na nani? Na kufikia mahali ambapo tumefika sasa, ambapo naona pia mmeingia kwenye mtandao wa Twitter. Ni hoja ambayo utakuwa ukituelezea baadaye, lakini kwanza mtazamaji, tuangalie historia ya usambazaji nguvu za umeme ilianzia wapi. Tunaona mtazamaji, ilianza mwaka 1875 ambapo Said Bargash Sultan wa Zanzibari alinunua jenereta ambayo alitaka kusambaza nguvu za umeme katika ikulu yake na katika maeneo ambayo alikuwa akipakana na ikulu yake. Hiyo ni mwaka huo wa 1875. Mwaka 1908 Harali Ismail Jivanji ambaye ni mfanyabiashara, alikuwa mfanyabiashara maarufu sana mjini Mombasa, alinunua ile jenereta kutoka kwa yule sultan na akainunua hiyo jenereta na kuipeana. Aliipeana wapi ile jenereta? Tuangalie mwaka huo, akaipea ile jenereta kampuni ya kusambaza nguvu za umeme ya Mombasa. Na hapo ndio mambo yalianza kunoga mtazamaji. Mwaka huo 1908 mhandisi Clement Hazel akapewa kibali cha kusambaza nguvu za umeme kuelekeza hadi Nairobi. Wilaya ya Nairobi wakati huo ilikuwa ikijulikana. Kampuni ya kusambaza umeme, nguvu za umeme hapa jijini ikaanzishwa mwaka huo mtazamaji. Tunaendelea kuangalia jinsi taratibu hizi zilielekezwa, ambapo kutoka hapa Mwaka 1922 kampuni ya Nairobi na ile ya Mombasa, zile kampuni mbili za kusambaza nguvu za umeme zikaunganishwa pamoja ili kufaulisha zile harakati za kusambaza nguvu za umeme katika maeneo tofauti nchini, na ikawa kampuni ya umeme ya Afrika Mashariki. Jina likabadilishwa kwamba si kampuni ya Nairobi na ya Mombasa tofauti, zilipounganishwa ikawa ni kampuni ya umeme ya Afrika Mashariki. Mwaka huo 1922 kupitia kampuni ya umeme ya Tanganyika ndio pale jina hilo lilibadilishwa na kuwa kampuni ya Afrika Mashariki. Mwaka 1936 EAPL, ile kampuni ya Afrika Mashariki, ikapewa kibali cha kusambaza umeme kuelekea nchi jirani ya Uganda. Unaona kwamba nguvu za umeme sasa zimeanza kupanuliwa jinsi zinasambazwa, na mwaka 1936 na kuingia ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa Kenya ikaanza kutamba katika ukanda wa Afrika Mashariki kupitia harakati za kusambaza nguvu za umeme. Mwaka 1954 kampuni ya umeme ya Kenya ikaanzishwa na kusimamiwa na EAPL, ile kampuni iliyokuarifu kwamba ni ya Afrika Mashariki. Mwaka huo huo tukaona nguvu za umeme zikaanza kusambazwa kutoka Uganda kupitia Tororo na hiyo barabara pipe ya Tororo Juja kuelekea maeneo mengine. Mwaka 1983 kampuni ya EAPL and L ikabadilishwa jina na kujulikana kama KPLC. Hapo ndio jina hili lilitokea, mtazamaji. Wengi wanajiuliza KPLC ilianzia vipi? Basi ndio hivyo, harakati ilikuwa hiyo. Mwaka huo wa 1998 Kenya Power Company ikazinduliwa upya na kampuni ya kuzalisha nguvu za umeme KenGen ikazaliwa. Hapa ndio KenGen sasa tukaanza kuona kuingia kwake, na mwaka 2007 mradi wa REA ukaanzishwa ili kuwasaidia wenyeji kupata nguvu za umeme katika maeneo ya mashinani. Ni harakati ambayo ilianzishwa ili kufaulisha wale ambao hawakuwa wakipata nguvu za umeme katika maeneo ya mashinani. Na mwaka 2011 KPLC ikazinduliwa upya na kujulikana kama Kenya Power. Na ndio hawa unaona mgeni wangu anatoka kampuni hiyo ya Kenya Power. Lakini je, umerithika na yale ambayo wamekuwa wakikufanyia baada ya mtoto huyu kuzaliwa upya? Tunaona tena mmeingia katika mtandao wa Twitter baada ya safari hii ndefu ambayo tumeweza kuiona. Lakini japo mnaonekana kutatua baadhi ya maswali ambayo Wakenya wanaibua katika mtandao wa Twitter, wengi hawajaridhishwa na ile huduma wanapokea kupitia mtandao wa Twitter, kwa sababu wanasema yule ambaye mmemweka kwenye mtandao wa Twitter ni kana kwamba haelewi mambo ambayo yanaendelea kule nje. Maswali yake huwa ni mawili: unaitwa nani? Uko wapi? Tutakuhudumia. Je, kuna ule uhusiano mwema baina ya yule ambaye yuko kwenye mtandao wa Twitter na wale watu wanatengeneza huduma, wanaeneza ama kukarabati mitambo ya nguvu za umeme kule nje?
Ni kweli kuna watu wengi wanaohusika katika mawasiliano na wateja. Wakati mteja ameripoti kwamba hana stima, kuna wale wanawasiliana naye na pia kuna wale walio nje wa field, wale wanarekebisha mitambo. Kwa hivyo lazima wajulisha na wajulisha, wanaenda wanarekebisha mitambo, wanampatia habari ili aweze kupatia habari mteja aliyepiga simu. Kwa hivyo tuna huo ushirikiano, tunaendelea kujenga huo ushirikiano ili wateja wapate habari inayofaa. Wale wanaowasiliana kutoka kwa ofisi si wahadisi, wale wako nje ndio wahadisi. Kwa hivyo huo ushirikiano lazima uwepo. Kwa hivyo
Lakini huoni kwamba yule mtu anahudumia Wakenya kupitia mtandao wa Twitter anafaa kuwa na ufahamu angalau kidogo kuambatana na mambo ambayo yanaendelea nje? Kwa sababu mimi nikikuuliza swali kwamba nina tatizo fulani alafu niambie tutakuhudumia, sijapata suluhisho.
kuendeleza hayo, tunafanya training wale wako katika kituo cha mawasiliano kwenda nje kwa field, na pia wale wenye field kufanya kazi katika hiyo station ya mawasiliano ili waweze kuelewana wakati unatoa huduma, ili habari waweze kuelewana pamoja, ili mteja apate habari ambayo inafaa. Kwa hivyo tunaendeleza hiyo ili wawe wakijua habari ya watu, huduma huko nje, na wale wako nje pia wajue habari ya huduma ya mawasiliano, ili tuweze. Yote ni nia ya kupatia mteja habari ambayo ni kamili, na pia Mteja anataka nini? Nataka huduma haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo hiyo ndio idea yetu.
Lakini unajua Wakenya wengi kile ambacho huwa hawaelewi, nimepata tatizo kupitia kuambatana na nguvu za umeme katika nyumba yangu, ama stima zimepotea. Nimeripoti kwa yule mwenye yuko kwa mtandao wa Twitter, lakini itachukua siku nzima kwa mimi mwenyewe kuhudumiwa. Ni nini haswa huwa kinaendelea wakati nguvu za umeme zimepotea? Mimi nimeripoti kwa kampuni ya Kenya Power, na wakati ambapo hilo tatizo linatatuliwa.
Kuna sababu mingi ambazo zinasababisha kupotea kwa stima. Kuna kupotea kwa dharura kwa sababu ya kuharibika kwa mitambo. Kuna kule kwa kuboresha, kule kumepangwa mpango wa kuzima stima ili kuboresha mitambo. Hiyo pia tunaweka katika gazeti na kuwajulisha wateja. Kwa hivyo wakati imepotea kwa dharura, kuna watu wa dharura ambao wanarekebisha hiyo, na hiyo inachukua muda mfupi.
Naam.
Lakini ile iko kuboresha huko nje, za zingine kazi imepangwa ya masaa 4, 5 au masaa 8. Hiyo ndio huchukua muda mrefu. Ile wakati mwingine wakati inachukua muda mrefu ni nyakati kama zile nyakati za mvua, au wakati mawasiliano kumfikia mteja inakuwa magumu, au hali ya usalama kama usiku, ikiwa mteja kwa pahali pengine hatuwezi kumfikia kwa sababu ya hali ya usalama, hizo zingine zinakuwa tatizo. Lakini juhudi zetu ni kuregeshea mteja stima haraka iwezekanavyo, na tunafanya juhudi kila siku kila siku kuboresha hiyo ratiba.
Najua daktari, naam.
Kwa ile swali na Zubeida, kwa ile swali ningependa kumuuliza mgeni wetu jambo moja. Hitilafu sana sana huwa inakuwa ni nini? Manake kuna wakati unaweza mkawa labda mnaangalia TV, hata sasa hivi nikiongea kuna wateja fulani ambao hawatupati manake stima zimepotea mahali fulani.
Naam.
Kwa hivyo hitilafu inakuwa ni nini haswa kwa maeneo fulani? Manake utakuta maeneo mengine nchini stima inapotea kila wakati, tena ikifikia wakati fulani labda jioni ama saa 2 saa 3 hapo stima inapotea. Labda tuelezee ndio ili tupate kujua.
Kuna sababu mingi kama nilivyoeleza. Si wakati wote ambao tumekuwa na changamoto la wizi, unyonyaji wa mafuta katika mitambo yetu. Pia tuna tatizo ambalo watu wameanza kuiba nyaya za stima na kuiba transformer. Hilo ni changamoto moja. Kuna changamoto la ajali ambapo tunapata kwa wingi mitambo imegongwa na gari au mitambo kwa sababu fulani fulani imeangukiwa na miti. Kwa hivyo kuna changamoto mingi. Pia kuna zile za wateja wameongezeka na vifaa vimezidiwa vile vinaleta stima, kwa hivyo tunatakiwa kuboresha. So kuna hizo matatizo yote, lakini kwa wakati huu, wakati kulipokuwa na mvua ndio tulikuwa na shida mingi, lakini tunaona tunaendelea kupunguza idadi ya hizo au malalamishi.
Lakini kabla hata uendelee sana, kuna huo wizi wa mafuta ya transformer. Unaniambia ni kwamba ni Mkenya tu wa kawaida huwa anaenda pale na kuchota yale mafuta na kuyauza ama kuyatumia kwa njia nyingine.
Tuna changamoto za wizi kwa kuuza kwa chuma kuukuu.
Lakini nauliza, nani huiba hayo mafuta haswa?
Kuna wahuni na wakora ambao wamekuwa na biashara ya kuiba mafuta na kutengeneza bidhaa ambazo si za kawaida. Kwa hivyo ni wahuni na wakora, hawana uhusiano na wafanyikazi na Kenya Power, na ndio tunatoa wananchi pia watueleze pale wako, kwa sababu wanatatizika kwa tatizo hili.
Lakini hawana uhusiano na wale wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power.
Kwa hivyo hao ni wahuni na wakora, lakini si wafanyikazi wa kampuni.
Naam, lakini Wakenya wengi wanauliza kuna uhusiano gani, najua umegusia kidogo, kati ya mvua na huduma za umeme, kwa sababu mtu akiona dalili ya mvua anajua atalala gizani.
Si wakati wote, lakini mazingira ambayo tumeweka laini na nguzo za stima ni mazingira ambayo yanapatwa na mafuriko, mvua kubwa, upepo mkubwa, na saa zingine utatizika kwa miti kuangukia nguzo za stima. Kwa hivyo wakati wa mvua tuna changamoto mingi kuliko wakati ambao hakuna mvua, hakuna maporomoko ya ardhi, hakuna mawimbi makali.
Naam. Labda ndio uchangie swala hili, tuingilie labda swala la yale madai ambayo yako pale kwamba Kenya Power ndio wanapinga zile harakati za kuboresha huduma kwa mwananchi kwa kukataa kuwe na kampuni nyingine labda ya binafsi ili kufaulisha juhudi za kusambaza nguvu za umeme kwa Wakenya. Je, mnahusika katika pingamizi hizo?
Hatuna pingamizi. Ushindani katika utoaji wa huduma unakaribishwa kabisa. Letu ni kuweka huduma hali ya juu, ili hata ukiwa na mshindani tuwe ndio chaguo la kwanza la mteja ndiye wa stima. Lakini ushindani, hatujapinga ushindani wowote katika huduma.
Labda daktari unaweza kuchangia kwa ufupi tafadhali.
Zubeida, karne nzima imeisha kutoka wakati ule tulipoanza harakati za kuwa na umeme ama stima Kenya yetu.
Ningependa labda atueleze kama katika hii karne nzima tusingeweza kuja na mbinu ambazo zitazuia nyaya kuangukiwa na miti ama mafuta kuibiwa, ni mbinu gani na mikakati gani wanaweka ndio ili tusiwe na matatizo kama haya?
Naam. Kuanguka, mafuta kuibiwa.
Tumeanza mbinu hivi karibuni. Tunahitaji fedha mingi katika uwekezaji. Mbinu moja tunayo na inatumika katika nchi mingi ni kuweka nyaya chini ya ardhi. Nyaya zetu nyingi ziko juu ya ardhi, ndio zinaangukiwa na miti na matatizo mengine. Lakini ukienda miji mingine mikuu mikuu ambao hali ya stima iko mbaya kuliko yetu, ni wameweka nyaya za stima nchi, na tumefanya hizo mbuni. Pesa mingi zinatakikana hasa hata mji wa Nairobi kuweka nyaya chini ya ardhi, na tumeanza hiyo mpango.
Naam, kuambatanisha na labda na hilo ndio mmeanza mpango, lakini unaona ule mpango mkiuanzisha Mkenya ndiye anaumia, kwa sababu wengi wanasema katika kununua vifaa vyenu, katika kuboresha huduma zenu, mnamuelekezea mwananchi gharama kwa kuongeza ile ada mnamtoza. Hakuna mbinu nyingine ambayo mmeweka kwamba mtafute pesa kutumia mbinu hii bila kumgharamisha mwananchi?
Hii haielekezwi mteja.
Naam.
Tumepata wafadhili ambao tunapata mikopo, wafadhili wengi kutoka Benki ya Dunia na wafadhili wengine wa China, benki ya Wachina wamekuja na mikopo ya muda mrefu ambao tutaitumia. Kwa hivyo hii haitaadhiri mteja, kwa sababu wateja tulionao ni milioni 2.2 na pesa tunazohitaji ni mingi kuboresha hiyo mitambo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunategemea hiyo mikopo ya muda mrefu kwa kutoka kwa wafadhili ndio tuweze kuboresha hiyo mitambo.
Labda daktari, kuna swali lingine. Tunaona kuna ile mbinu mpya ambayo walileta ambapo waweza kununua token ya simu ukaweka pale au ya stima ile prepaid. Lakini wengi hawaonekani kuridhishwa na hiyo mbinu, kwa sababu baadhi yao wanasema kwamba ni mbinu yenu ya kuwaibia Wakenya, kwa sababu ikilinganishwa na ile pesa unatumia kwa hiyo prepaid na ile gharama ulikuwa ukitumia kitambo wakati mita zilikuwa zile za kawaida, bei iko juu zaidi.
Kwanza hiyo mbinu
Kabla ya kuanzisha huu mradi wa malipo baada ya kutumia, tulifanya utafiti na wateja wenyewe wakasema wanataka hiyo binu baada ya kuitumia katika simu, wale wanaotoka nje kutumia hiyo binu. Kwa hivyo tulianzisha kwa kuitishwa na wananchi wenyewe, na vile maelezo ambayo tunaeleza wateja ni malipo ununuapo idadi ya unazotumia. Kuna ile malipo ya kila mwezi, yani fixed charges. So ukinunua wakati mmoja inaweza kuwa iko na fixed charges, kwa hivyo unapata idadi dogo labda ya units. Ukinunua tena, hiyo malipo ya fixed charges iko imelipwa, kwa hivyo unapata idadi kubwa ya units. Lakini bili ni kawaida, ni kama ile ya yule anayelipa baada ya kutumia kuliko, I mean, the same bill ni kawaida, ni kama hiyo ingine.
Labda daktari, changia swali la mwisho.
Basi itakuwaje kama bili ni sawa sawa, itakuwaje yule mwenye kulipa through prepaid bili yake inakuwa ile pesa anatumia, kiwango cha fedha anatumia kwa mwezi ni kikubwa kuliko yule mwenye kulipa kwa power moja kwa moja?
Inakuwa mingi.
Yote inakuwa sawa, ni vile ukinunua kwa kidogo units kidogo kwa wakati mmoja, kuna malipo ingine, ushuru na ingine inatolewa wakati huo. Lakini kwa bili ya mwezi yote inajumulishwa pahali moja. Kwa hivyo ukijumulisha kwa muda mrefu inakuwa sawa, lakini ununuapo kwa wiki, kwa kila wiki, malipo ingine itakuja kwa wiki ya kwanza, ingine itakuwa kwa wiki ya pili. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Ukiangalia wakati mwingine units ni chache, nyingine ni bill kwa sababu ya hiyo malipo, lakini ukijumulisha kwa muda mrefu yote inakuwa sawa.
Labda kwa sentensi moja unimalizie swali hili kwamba wengi wanajiuliza, wale hata hawatumii prepaid, mbona bili ya stima haibadiliki? Hata kama hujapata stima wiki nzima, bado ile bili itakuja ikiwa. Kwa ufupi sana.
Au si ukweli, kwa sababu isipokuwa ni fixed charges zile za mwezi, utumizi wa units zile unatumia zinakadiliwa na ndio cost unalipa hiyo ile units. Lakini kuna yale malipo ya mwezi ambayo usipotumia utumia iko kwa sababu ya ile gharama zinazo za kusoma mita na gharama zingine.
Naam.
Lakini huwa tofauti. Kama nyakati huu tumekuwa na mvua mwingi, kwa hivyo bili zinaendelea kuwa chini kwa sababu tunatumia uzalishaji kutumia maji.
Naam, shukran sana mhandisi kwa kufika katika studio zetu na shukran sana kwa maelezo ambayo umetoa. Natumai kwamba mtazamaji wetu ameweza kuelewa ni nini haswa huwa kinaendelea, lakini naona maswali ni mengi ambayo tuwezi kuyauliza kwa pamoja. Nitaweza kukuelekezea hayo maswali na labda utaweza kuwahudumia Wakenya hata zaidi. Shukran sana Morris, na tutaonana tena Ijumaa ijayo kwa uchambuzi zaidi.
Shukran. Ndio.
Mtazamaji, wamekuwa ni wageni wangu ambao wamekuwa wakitueleza ni nini haswa ambacho huwa kinaendelea wakati huduma zinatolewa kwa mwananchi wa kawaida. Lakini mtazamaji, keti tukueleze kwamba tuna uhondo kutoka ukumbi wa Carnival hii leo. Wajiuliza nini kinaendelea? Mwana wetu anazaliwa upya, Radio Maisha anazaliwa upya hii leo, Na kwamba mambo yamebadilika kidogo, si sikiza uone sasa, ni tuko pamoja. Wanahabari wetu Anthony Ndiema na Hadija Abubakar wako katika mkahawa huo, na najua wana mawili matatu ambayo wanataka tu kukuonjesha mtazamaji. Hadija, Anto, habari ya kani, kukoje leo? Anto, sijui kama mwanipata, najua kule.
Naam, karibu sana na asante sana Zubeida Koome ukiwa pale studioni.
Naam.
Bila shaka tuko katika ukumbi wa Carnival na hapa ndipo mambo yanatendeka. Mimi naitwa Anthony Ndiema.
Na mimi naitwa Hadija Abubakar. Bila shaka ni majina ambayo sio geni kwa wasikilizaji wa Radio Maisha, na kama alivyosema Ndiema, tuko hapa katika ukumbi wa Carnival Nairobi, na ni uzinduzi upya wa kituo cha Radio Maisha.
Naam. Naam, tumekuwa miaka 3 na umekuwa unatusikiza ukiwa kule mashinani, ukiwa mjini Nairobi, Mombasa, Kisumu, lakini sasa mambo yanakuwa ni mapya, mambo yanakuwa ni tofauti, na ndio maanake tuko hapa. Miaka 3 tumekuwa hewani na umekuwa unatusikiza. Labda Hadija, kuna wasikilizaji, watazamaji wanatuuliza ni mambo gani mapya ambayo tunakuletea kama Radio Maisha. Tueleze tu kihabari, tunaelekea wapi?
Kwanza kabisa kama walivyosikia, kuna kauli mpya ambayo inatamba na Radio Maisha, nayo ni tuko pamoja.
Naam.
Kwa hivyo katika miaka hii mitatu tunaanza kusema tuko pamoja.
Aha.
Kwa nini? Maana tunataka kumhakikishia msikilizaji wa Radio Maisha kuwa hatujamwacha nyuma, japo mambo ni mengi, mabadiliko ni mengi, tuko pamoja naye, tunataka kusafiri naye pamoja.
Naam.
Katika pengine kusema kitengo cha habari, mambo yetu ni yale yale, kuwapasha wasikilizaji habari pindi zinapochipuka, ila tu tumeboresha matangazo yetu, tumeboresha habari zetu, tuna uchambuzi, tuna masuala mengi ambayo tunaangazia katika habari za Radio Maisha kila siku, kila saa
Naam. Na baadhi ya mambo mengine ambayo tunakuleta, kwanza Hadija amekueleza kwamba tuko pamoja. Wewe unashirikiana pamoja nasi, tunatimiza yale mambo ambayo unatarajia kutoka kwetu, na kama redio tunakuhakikishia kwamba sisi hatutakuwa tunazungumza mambo ambayo ni ya kubomoa, lakini yatakuwa ni mambo ya kujenga. Tutakuwa pamoja nawe kila hatua. Ikiwa kuna matatizo fulani ungependa tuwe inajulikana kwa kimombo kama watchdog role.
tunayaangazia.
Ni jambo ambalo tutakuwa tunatenda kwa uhakika kabisa. Alafu mziki, tunakuletea mziki mpya. Ni mdundo ambao ni wa kisasa, tunasema African Contemporary Music, yani kwa Kiswahili mziki wa Kiafrika wa kisasa. Pia kuna watu ambao Hadija wamekuwa wanalia, wanasema kwamba oh, mbona mko maeneo fulani, maeneo mengine hamko. Wape jambo bana.
Nadhani jawabu ni moja tu. Tunaposema tuko pamoja, msikilizaji, mtazamaji wa KTN, usitie shaka, maana tuko pamoja. Na katika haya maeneo anayosema Ndiema kuwa hatujafika, hivi karibuni mambo yatabadilika na yatabadilika pakubwa.
Naam. Haya, ikiwa uko pale mashinani umekuwa unalia road show zitakuwaje? Nyuma yetu kuna truck mpya kabisa ya road show, na tutakuwa tunafika kokote uliko, ukiwa Western Kenya, maeneo ya Pwani, maeneo ya mkoa wa Kati, Eastern na kwingineko, tutakuwa tunafika pale kuzungumza pamoja nawe. Kwa hivyo jambo ambalo tunasema tu kwa ufupi ni kwamba kimziki, katika habari zetu, katika watangazaji wetu na watangazaji wapya wazuri sana, na katika kujumuika pamoja na wewe msikilizaji, tuko pamoja. Kwa hivyo karibu sana, shamra shamra ndio zishaanza tu hivi.
Ikiwa hukualikwa, unaweza na wewe pia kujiunga nasi, maana tuko pamoja. Carnival, tuko pamoja Kenya.
Naam. Kwa hivyo tunawakaribisha wasikilizaji, watazamaji wote wa KTN, tuendelee kusikiza Radio Maisha kuanzia sasa.
Naam, bila shaka.
Mambo yanabadilika, yanakuwa tofauti kabisa. Kwako Zubeida Koome ukiwa studioni.
Naam, shukran sana Anthony Ndiema na Hadija Abubakar mkiwa katika ukumbi wa Carnival. Ni 102.7 hapa Nairobi. Tuko pamoja Radio Maisha. Mtazamaji, tumekuandalia taarifa kemkem hapa kwenye KTN leo Ijumaa. Lakini kabla sijakuletea taarifa hizo, hebu tupate uhondo na vioja vya wiki kutoka bungeni.
Is the government doing in terms of retirement of the former prime minister and the former vice president? Who is this new member who wants to? You are not in a public rally.
Mr. Speaker, I'm really on a point of order, specifically that Honorable Jakoyo Midiwo is misleading the House.
Did Raila Odinga transfer any instrument of power to any other person to warrant this house? To warrant this house to pay the retirement benefits?
They have not retired, Mr. Speaker. They only lost election.
The object of their code was that Raila Odinga was a co-president, whether you want to accept it or not.
Did Raila Odinga transfer any instrument of power to any other person?
I don't think that other point of order requires my intellect, Mr. Speaker. I think it is below standard. A section of this country is bent on frustrating another section of the country.
There is not a single Kisii community member who has been appointed to be a principal secretary.
So there is balancing act.
Mr. Speaker, Caroli Omondi is a Suba, 100%. Dennis Onyango is a Suba, 100%. Donge. This is in order to mislead this house. Donge.
Honorable Millie Odhiambo, you know the language of the house. It's either Swahili or English. Now, which one is, you have used some other language.
There are words which have now been accepted internationally. Since Obama, who is a Luo, got into the house, Donge became an international language, Mr. Speaker. And I am Geza Geza.
Lakini katika taarifa zetu ambazo tumekuandalia Ijumaa hii ni kwamba katika onyo kali, Rais Uhuru Kenyatta amewaambia watumishi wa umma wawajibike katika majukumu yao, la sivyo wapigwe kalamu. Kenyatta amesisitiza kwamba utumishi wa umma ni kuhakikisha Wakenya milioni 40 wanapata huduma wanazostahiki na kwamba serikali yake haitowasaza wanaozembea kazini. Uzembe katika utumishi wa umma umechangia na kutochukuliwa hatua kwa muda mrefu.
I am shown the door. Those who are in government who fail to provide the services that the people want, I will show them the door first. Yeah? I will show them the door first. So we need to be able to understand that public service is about providing service.
Kwingineko, mtazamaji, ajali na mwanadamu. Usiseme basi ajali kusababishwa na mlevi. Hii ndio nusura walioepuka wanafunzi 38 kutoka shule tofauti mjini Meru baada ya dereva wa basi lao aliyekuwa kalewa chakari kutiwa nguvuni na polisi katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Mikinduri.
Ni gari la abiria 40 lililonaswa na maafisa wa polisi katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Mikinduri, gari ambalo lilikuwa limewabeba wanafunzi 38 kutoka shule tofauti za Meru kuelekea likizo ya kati ya muhula. Halikuwa na kasoro isipokuwa, amini usiamini, dereva wake na kondakta walikuwa na walakin, walikuwa wamelewa chakari bila ya kuzingatia hatari yoyote ya kuendesha gari wakiwa walevi, na hasa kuwa wamebeba wanafunzi.
Lakini unaonaga akiwa mlevi?
Hata saizi tunaona ni mlevi.
Nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali.
Hata mwenye kazi, hata mwenye kuajiriana akikuja tuongee naye, hatuwezi ongea naye.
Basi watu waende sel sasa.
Kuria na nimbio byage nkuria nge kunda man.
Kulingana na polisi, gari hilo linaswa pale lilipoonekana kuyumbayumba kutokana na kwamba dereva alikuwa anakosa mwelekeo.
Kazi yangu ni kugonga, unaingia, tunaenda.
Tunaenda.
I beg. You forgive me. You forgive me. I won't come here
again.
Come here again. Mtu ndo wera mtu kia mtu nge.
Wawili hao walifikishwa katika kituo cha polisi cha Imenti na kukiri kuwa hao wana mtindo wa kulewa wakisubiri gari lao lipate abiria.
It was so obvious that we need not even have medical analysis to know that this person is drunk. And that is why we endeavored to make an arrest of the driver, only to find that even the conductor was more drunk than even the driver.
Wanafunzi hawa wasijue kukamatwa kwa wawili hawa kulikuwa nusura kwao, kwani huenda safari yao ingetumbukia nyongo, kwani ajali na mwanadamu. Na kama ulevi haukuwa hatari, mitungi ya petroli ilifungwa juu ya basi hili. Mmiliki wa basi anasemekana ni mwanasiasa wa eneo hilo aliyetumia ushawishi wake, kwani gari hili halijasajiliwa kubeba abiria.
Ulevi ni mojawapo wa sababu kuu za ajali za barabarani ambazo zimenakiliwa kuongezeka nchini. Agnes Penda, KTN Leo.
Najua wao wenyewe watashangaa sana kuiona hii video na kuona mambo ambayo walikuwa wakiyafanya. Maafisa wa usalama katika jimbo la Wajir wamewakamata washukiwa 15 waliokuwa na vifaa mbalimbali vinavyoshukiwa kuwa vya kutekeleza mashambulizi yanayoshirikishwa na kundi gaidi la Al-Shabaab. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Naftali Mungathia, guruneti 50, bunduki aina ya AK47 100, aina ya G3 50, vilipuzi aina mbalimbali zaidi ya 500 zilipatikana. Mashirima Kapombe ana maelezo zaidi.
Ni zana za vita ambazo ni za hivi punde kupatikana katika jimbo la Wajir. Risasi 5,000, guruneti 50, bunduki aina za AK47 100 na G3 50, vilipuzi vya aina mbalimbali zaidi ya 500 na vilipuzi vya ardhini 400 miongoni mwa vifaa vingine. Na waliopatikana navyo wakakamatwa mara moja na maafisa wa usalama. Washukiwa 15 wanaoaminika kuwa na uhusiano na kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Serikali ya Somalia ilipoanguka, kumekuwa na mambo mengi sana. Wahalifu wanatoka huko kuiba mali, wengine wanakuja kuua na mambo kama hayo, na sisi tuna shirikiana kabisa.
Kupatikana kwa vifaa hivi na washukiwa kunajiri siku moja tu baada ya lori hili kupatikana likiwa limebeba tani 27 za kemikali za kutengeneza mabomu. Zana hizi za vita zinaaminiwa kuwa zilikuwa zinasafirishwa kwa wanamgambo wa Al-Shabaab nchini Somalia, ambapo majeshi ya Kenya yamekuwa yakiendeleza vita dhidi yao kwa takriban miaka miwili sasa. Wakati huo huo, wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa wamefanya ibada ya wafu ya wafanyikazi wao waliouawa katika shambulizi la juzi lililohusishwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Jiandaeni kwa mgomo mkubwa kabisa kuwahi kufanyika hapa nchini. Ndio onyo la mwenyekiti wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion, ikiwa serikali itazidi kujitia hamnazo juu ya ahadi zake kwa walimu. Ni taarifa ya Franco Tino inayojumuisha vile vile maandamano yaliyofanywa na walimu wa sekondari hapa Nairobi hadi makao makuu ya tume ya TSC, majengo ya bunge na ofisi ya makamu wa rais.
Hapa Nairobi, viongozi wa chama cha KUPPET waliongoza maandamano kutoka ofisi za Wizara ya Leba hadi majengo ya Bunge kupaza sauti zao juu ya shinikizo za uwiano wa marupurupu ya walimu wa sekondari na vyuo na yale ya watumishi wa umma. Ni baada ya tume ya huduma kwa walimu TSC kudinda kuyatilia maanani mazungumzo yanayoendelea.
TP students and the BOG teachers that on Monday they should not step into the school compound because we shall be there with them.
Hatukuona watu wakubwa, kwa hivyo tulistorm out of the meeting na hakuna makubaliano tulikuwa nao leo. Kwa hivyo mgomo unaendelea.
Baada ya hapo wakapeleka ujumbe wao kwa makamu wa rais William Ruto. Wakakita kambi kusubiri kumkabidhi kero zao ana kwa ana, lakini Ruto hakutokezea. Na hatimaye maandamano hayo yakaja hadi hapa katika makao makuu ya tume ya huduma kwa walimu TSC. Walimu hao wakisema kwamba mkutano wao ulidinda pale ambapo TSC ilikosa kufika katika makao makuu ya Wizara ya Leba kwa ajili ya kujadili masuala ambayo wamesema kwamba ni malumbano ambayo yamekuwepo miaka nenda miaka rudi.
One teacher is equivalent to 100 laptops. Wow. And we are saying that the government should shelve the laptop business and employ more teachers and pay commuter allowance.
Jina langu ni Franco Teno nikiripotia KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia katika suala hili ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amemwagiza waziri wa elimu na tume ya kuwaajiri walimu TSC pamoja na tume ya mishahara SRC kuanza mara moja mazungumzo na walimu ili kuzima tishio la mgomo. Agizo hili la rais linakuja wakati chama cha walimu KNUT kimeonya kwamba serikali ijiandae kwa mgomo mkubwa ikiwa itazidi kujitia hamnazo juu ya ahadi zake kwa walimu. Lakini tukiingilia swala jingine ambapo tunaona vita dhidi ya uhalifu hapa jijini viliendelezwa kuwa kuwawa washukiwa 8 wa uhalifu katika eneo la Kasarani usiku wa kuamkia leo. Wakati huo huo, afisa mmoja wa polisi amemuua mwenzake katika kambi ya AP eneo la Kigumo, jimbo la Murang'a, baada ya wawili hao kudaiwa kuzozania hongo waliopokea.
Siku za wizi za washukiwa wanane wa uhalifu ziliishia Kasarani hapo jana baada ya maafisa wa polisi kuwafuata katika shughuli zao zinazoshukiwa kuwa zingeishia na wizi. Na baada ya kufiatuliana risasi na maafisa waliokuwa wakiwafuata, kifo ndicho kilikuwa zawadi.
Those of them who have been caught and are still committing the same offenses may be not lucky this time round, because we still have some of them who we are still trailing.
Polisi aidha walipata bunduki tatu, vitambulisho vya kuendesha gari na magari mawili, huku wakiwaonya wahalifu wengine kuwa siku zao za kukamatwa zinakaribia. Kwingineko katika jimbo la Murang'a, mzozo baina ya maafisa wawili uliishia na kifo baada ya mmoja wao kumfiatulia mwenzake risasi kichwani. Joseph Kiunga anasemekana kumuua afisa mwenzake wa kike baada yake kudai kuwa Kiunga alikuwa amepokea hongo.
Preliminary information ile amesema kwamba alikuwa accused na huyu officer kwamba amedefile mtoto yake. Hiyo ingine, mtu mwingine anaweza kulala afikirie tu ati askari maneno ya, kwa sababu kitendo kimetendeka, maneno ya bribe inatoka wapi hiyo?
Uchunguzi umeanzishwa dhidi ya Kiunga ambaye alijisalimisha kwa polisi baada ya kutekeleza mauaji na anatarajiwa kufikishwa mahakamani katika siku zijazo. Mwili wa mwenzake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Bishop Okoye. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Kwenye makala maalum, mtindo wa kufuga nywele aina ya dreadlocks ni mtindo uliokubalika kutoka enzi za kale, huku wake kwa waume wote wakijitosa kung'aa kwa mtindo huo. Hata hivyo, kama wengi wanavyofahamu, kuwafikia urembo unaoambatanishwa na mtindo huu si rahisi. Ndio maana biashara ya baadhi ya watu wenye nywele aina ya dreadlocks huzinyoa na kuziuza kwa wateja imeshika.
Ni mtindo ambao unaendelea kusheheni kote ulimwenguni. Ulidhaniwa kuwa mtindo wa wachache wanati au ukipenda Rastafarians, lakini ama kweli mtindo wa kukuza nywele za kusokota, yani dreadlocks, umekubalika kote. Wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, wote wanakuza nywele hizi. Lakini kinachowatoa jasho wengi ni safari ya kukuza nywele hizi. Wengi wamevunjika moyo njiani, na kwa wavumilivu wanafurahia matunda ya jasho lao. Huyu hapa ni Asha Mandela, mwanamke ambaye amevunja rekodi kwa kuwa na nywele za kusokota ndefu zaidi ulimwenguni, kufikia kiwango cha kuingia katika kitabu cha Guinness Book of Records. Dada huyu kutoka nchi ya ughaibuni, japo asili yake ni ya Afrika Kusini, anaelewa vyema maana ya uvumilivu. Kwa sasa nywele hizi zimefugwa kwa muda wa miaka 25 na urefu wake ni zaidi ya futi 21. Wenye tamaa ya kufikia kilele hiki, hata hivyo, wamebuni njia ya mkato ya kufurahia utamu wa nywele hizi zilizo na gharama kubwa ya kuzitunza. Nchini Afrika Kusini, kando na wizi wa mikoba na vitu vingine vya thamani, kuwaibia wenzao nywele na kisha kuziuza kwa bei ya juu kwa wateja walio na nywele fupi. Wanaonunua wanapoenda saluni, nywele hizo hubandikwa ili kuongeza urefu wa nywele zao. Bei ya kununua hulingana na urefu wa nywele ambayo huwa kati ya shilingi 70,000 na 80,000 pesa za Kenya. Ni hali ambayo imezua taharuki kiasi cha kuwa wafuasi wa mtindo huu wameamua kukata bima itakayosimamia mkosi wowote wa aina hiyo, na Asha Mandela ni mmoja waliochukua bima hiyo.
Normal, like now when it's dry, it's, I would say, a little over 10 pounds.
Ni katika kisa hiki ambapo nilitaka kujua iwapo wapenzi wa mtindo huu humu nchini hununua nywele aina ya dreadlocks na kisha kuziongeza kwa minajili ya kuzirefusha, yani extension, badala ya kufuga nywele zao. Saluni niliyoitembelea ni ya Dreadlocks Parlor iliyoko katikati mwa jiji la Nairobi. Nilikutana na mtaalamu huyu kwa jina Douglas.
Hiyo ya kuweka natural hiyo tunapata, lakini si kwa wingi vile, juu si kila mtu anataka kuweka nywele za mwenzake kwa kichwa, unaona. Alafu kuzipata pia ni shida.
Na je, kunayo maeneo maalum ambapo wateja hao hununua nywele hizo?
Natural you won't find them in the shops. Hiyo labda kwa mtu binafsi ama kwa salon yenye inatengeza mambo za locks.
Mteja huyu, mtazamaji, ni mmoja wa wale waliobandikwa nywele kuongeza urefu wa nywele zao. Tizama matokeo yake. Ama kweli ni vigumu kujua tofauti. Upande wa pili wa saluni hiyo nilipata maoni ya wateja.
It is not healthy. It is not hygienic. I've not seen them, but I just hear about them.
Huwezi sema ati nywele ya mtu itakudhuru kama imeoshwa vizuri, inashukwa vizuri, pia utakaa vizuri, utafurahia.
Huenda ikawa habari njema kwa wapenzi wapya wa mtindo huu mpya wa nywele aina ya dreadlocks. Hata hivyo, japo ndio mtindo mpya, uamuzi bado umo mikononi mwa wateja, kwani kunao wengine wapo tayari kufuga nywele zao tofauti na wale wanaotaka njia ya mkato. Kamchemenza, KTN Leo.
Na bila shaka kutunza si rahisi, inahitaji uvumilivu. Kwingineko kwenye video ya wiki, wenye tabia ya kuwavizia wanawake huko Kisii ili kumaliza hamu zao za kimwili, ole wenu sasa. Wanawake huko Kisii wameamua kujifunza kurusha makonde na mateke kujikinga na wabakaji. Ni mbinu hizi za Kichina ndio leo zinatupambia video yetu ya wiki.
Haswa mi nafundisha mambo ya Taikyokushodan, yani Shotokan karate, I mean
Kitu yenye imefanya tuna train juu ya kurebi, juu ya kurebi.
Unapata vijana vidogo miaka kama 30 hivi sasa wanaribu hata ng'ombe.
Sisi wamama, kwa maana hatuna nguvu zenye zitaweza mwanaume, tukuje tufanye mazoezi ya hii karate.
Tukienda hata kutoa malawe kwa shamba, hakuna mtu atakuja kukushika.
stances na Senkusudachi, hiyo ni long stance ama front stance, Kokusudachi, back stance, Achidachi, shoulder width, kuna Akiba dachi ama horse riding stance, to uke, open hand stock, open hand block, na kuna Nukite suki spear hand.
Karibu tena mtazamaji. Kwenye biashara leo ni kwamba shirika la kutetea maslahi ya wanunuzi COFEK limeondoa kesi mahakamani inayopinga hatua za serikali kuanzisha mfumo wa upeperushaji taarifa kwa njia ya dijitali. Haya yanajiri huku makataa ya hadi mwaka 2015 kwa kila taifa kutumia mfumo wa dijitali kupeperusha matangazo yake ikizidi kukaribia. Victoria Amunga na mingi zaidi.
Kuondolewa kwa kesi ya COFEK ni afueni kwa serikali ambayo sasa haitapokea pingamizi yoyote katika juhudi zake za kuhakikisha runinga zote nchini zinapeperusha matangazo yake kwa mfumo wa dijitali.
This stakeholders forum will work with the CCK and other members of the Digital Migration Committee to try and hammer out all the issues that we need to address.
The reason we were very keen with this case is that we didn't have dialogue. But the fact that we now have dialogue with Dr. Matiang'i and the regulator, I think there's no reason for us to continue with the case.
Shirika la COFEK sasa limetakiwa kuandaa mkutano na washikadau katika masuala ya mawasiliano, mkutano utakaolenga kuondoa mvutano uliopo kati ya serikali na wanunuzi kuhusu suala la mfumo huu wa dijitali. Mkutano huu wa watu 9 utawashirikisha wamiliki wa vyombo vya habari na wanunuzi. Utata kuhusu bei ya vijisanduku vya huduma za dijitali aidha huenda likasalia kuwa kero, ikizingatiwa kwamba COFEK awali ilishinikiza kwamba vijisanduku hivi viuzwe kwa bei isiyozidi shilingi 1,000.
We will use the wisdom of COFEK also to try and deal with the issues surrounding consumers.
Kufikia sasa ni Tanzania pekee kati ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeafikia lengo la mataifa hayo kupeperusha matangazo kwa njia ya dijitali kufikia Disemba mwaka jana. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Michezoni ni kwamba hapo kesho mashindano ya riadha ya kitaifa yatakamilika huku fainali zikitarajiwa katika mbio kadha wa kadha. Kivutio hii leo kilikuwa ni mbio za mita 800 kupokezana vijiti mara 4, ambapo kivumbi kilikuwa kati ya washindi, timu ya majeshi na ile ya idara ya magereza.
Ya majeshi ya mbio za mita 400 kwa 100 iliweza kustahimili upinzani mkali kutoka kwa timu ya magereza waliojumuisha kikosi maradufu. Hata hivyo, ni timu ya KDF iliyoandikisha ushindi wa sekunde 39.73 mbele ya timu ya magereza na ile ya polisi.
Tumekuwa na coaches kadhaa ambao wamekuwa wakitueleza huyu anze hapa, huyu anze hapa. So ilikuwa ni muda wa mwezi mmoja walikuwa wakijaribu kila mchezaji kwa box fulani aone mahali ana fit.
Tumeweza kuona timu zetu karibu zote zimeimprove katika mambo ya kupeana zile batons, and it's good because tumeona competition imekuwa katika hali ya juu.
Katika mbio za mita 10,000 pande wa kina dada, bingwa wa mbio za Dubai Marathon aliandikisha ushindi wa dakika 32 sekunde 44 baada ya kutimka zikiwa zimesalia mita 300, huku Sharon Cherop akimaliza wa pili.
When you have tendon, you can't be able to learn track with spike. That's why I decided to go for marathon.
Hata hivyo, Kabu alikuwa akitumia mbio hizo kupima kasi yake, kwani tayari yupo katika timu ya mbio za marathon itakayoelekea nchini Urusi. Huku baadhi ya wanariadha nyota wakiwa wamekwisha fuzu kwa fainali za hapo kesho, bila shaka kunatarajiwa upinzani mkali mno kwenye fainali katika uwanja huu wa michezo wa Kasarani. Victor Ogale, KTN, Nairobi.